Lissu atoke, sio jana, hata leo. Asante sana, naamini Mungu ni mwema, maana yake kila jambo lina heri yake. Tunaamini Mungu ni mwema, endeleeni kutuunga mkono, endelee kumwombea, tuendelee kupambana ndugu zangu, Lissu atatoka. Mambo mengi nitamwachia mwenyekiti wa makamu mwenyekiti atazungumza kuhusu Lissu na mengineyo ya kitaifa. Mimi naomba nizungumze machache sana ndugu zangu. Ndugu zangu wana Iringa, mimi nilikuwa bungeni na Peter Simon Msigwa, na ni kweli alikuwa ni miongoni mwa wabunge bora sana ndugu zangu, tofauti na huyu wa sasa wa mchongo, si mnamuita Ngairo, sijui nani huyu ambaye hasikiki kokote kule, si ndio? Sasa Peter, kuna muda uliandika kwenye gari yako zima nyekundu washa kijani. Sasa umeamua kuzima kijani na kuwasha nyekundu. Karibu sana, karibu sana ndugu yangu, tuendeleze mapambano. Ni heri umeamua uwe na mwisho mzuri kuliko kuwa na mwisho mbaya. Amefanya jambo jema kurudi ndugu zangu, na mimi nitaendeleza mapambano. Ndugu zangu wana wa Iringa, Chama cha Mapinduzi ni adui wa kila mtu. Mwalimu Nyerere alikuwa anapambana na maadui wangapi? Watatu, si ndio? Ujinga, maradhi na nini? Na umaskini. Leo Chama cha Mapinduzi ni adui namba 4. Chama cha Mapinduzi ni adui wa wakulima, ni adui wa wafanyabiashara, ni adui wa maaskari ambao pia kikokotoo kimewapiga vibaya mno, si ndio? Ni adui wa kila mtu Chama cha Mapinduzi, si ndio ndugu zangu? Leo tunalalamika Lissu yuko ndani kwa sababu ya adui huyu namba 4 aliyoongezeka ambaye ni Chama cha Mapinduzi. Leo Chama cha Mapinduzi na serikali yake ya mchongo wameongeza bei ya mafuta, si ndio? Wameongeza bei ya petroli, wameongeza bei ya dizeli. Leo kule kwetu Mbozi petroli inauzwa zaidi ya shilingi 4,400. Dizeli inauzwa shilingi mimi petroli inauzwa 4,000 na zaidi ya 4,400 kwa maana dizeli. Petroli inauzwa shilingi 4,200 na kitu. Hapa mjini nimeona petroli kama sikosei inauzwa shilingi 4,100. 4,180 na dizeli iko juu kuliko petroli. Ndugu zangu, kuna kauli aliongea makamu mwenyekiti John Heche leo na siku za hivi karibuni ameendelea kuzungumza kwamba hauwezi ukamfundisha mbwa mzee mbinu mpya za kuwinda. Chama cha Mapinduzi ni mbwa mzee aliyekaa madarakani zaidi ya miaka 60, miaka 65. Sasa namna ya kuwashauri hawashauriki. Kama unaweza ukapandisha bei ya petroli na dizeli, tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake umepandisha nauli kwa wananchi wa kawaida. Leo mliokuwa mnasafiri kutoka Iringa kwenda Dar es Salaam, juzi juzi hapa mlikuwa mnatumia shilingi 30,000, si ndio? Hadi 35, sio? Baada ya kupandisha petroli na dizeli, sasa ni zaidi ya shilingi 40,000. Uongo kweli? Mliokuwa mnapanda bajaji kwa shilingi 500, 700, leo mnatumia bukubuku hapa mjini jirani jirani. Uongo kweli? Saruji imepanda bei, kila kitu kimepanda bei kwa sababu ya kupandisha bei ya petroli na dizeli. Chama cha Mapinduzi lazima watoke madarakani. Lile bunge la mchongo lililopo pale Dodoma ni bunge la kupiga makofi tu, halina msaada wowote kwa wananchi wa Tanzania. Ni bunge la mchongo ndugu zangu, lazima tujiandae kulitoa. Kwenye petroli na dizeli kuna kodi na tozo 18, na namna ya kuondoa kupunguza bei ya petroli na dizeli kuna mambo mawili tu. Maana wanasemaga Chadema wanalalamika, wao hawashauri namna ya kufanya. CCM ni mbwa mzee ambaye hata ukimshauri hawezi kushaurika. Sawa sawa. Namna ya kushusha petroli na dizeli, moja ni kuweza kuweka ruzuku kwenye mafuta, na ndivyo wanavyofanya nchi nyingine duniani. Lakini njia ya pili ni kupunguza tozo na kodi, kwa sababu ukipandisha maana yake unapandisha maisha, maana yake gharama za maisha za kuwa juu, kunakuwa na mfumuko wa bei. Leo Nataka niulize Samia kwa sababu najua waandishi wa habari wapo hapa. Kama Tanzania ni nchi moja ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa nini hapa Iringa petroli ni 4180 alafu Zanzibar petroli ni 3850 leo? Kwa nini? Si mafuta yanatoka sehemu moja, si ndio? Kama mlango bahari wa Hormuz uliopo Irani ambako anasema umefungwa, ndio maana petroli na dizeli imepanda bei. Zanzibar wenyewe tuambie, huu mlango bahari wa Hormuz wa Irani hawahusu na wahusu? Tukisema Samia ameshindwa kazi, tukisema huyu mama akashindwa kazi, maana siku hizi tukisema huyu mama anachukiwa kweli kweli, si ndio? Salisema yeye ni mama yetu, si ndio? Mbona ukisema huyu mama ananuna sana? Kama wote tunatumia mafuta yanatoka Uarabuni, yanatoka Irani kupitia mlango bahari wa Hormuz, je, Zanzibar wenyewe wanapitishia wapi? Tatizo ni adui namba 4, Chama cha Mapinduzi na serikali yake. Tujiandae kuwang'oa. Hili ndilo tatizo ndugu zangu. Leo kwenye petroli na dizeli wameweka kodi, watu wale wanaitwa TASAC, TBS, kuna tozo wanachukua pale, REA, EWURA, yani kuna tozo kibao zimejaa pale ndugu zanguni. Mamlaka sio, wanasema mamlaka maendeleo sio, mamlaka maendeleo sio ya reli. Kuna tozo kila kitu. Hawa hawafai hata kidogo. Chama ili kupunguza bei ya petroli lazima tuwaondoe CCM, maana yake bei itaendelea tu kupanda. Lakini jambo la pili ndugu zangu, jambo la pili, wafanyabiashara tuungeni mkono. Katibu wangu wa Serengeti, namalizia dakika moja. Wafanyabiashara tuungeni mkono. Wafanyabiashara, kuna kodi nyingi sana mnatozwa, kuna tozo nyingi sana kwenye biashara zenu. Leo mfanyabiashara analipa kodi ya mapato, si ndio? Alafu Tanzania ndio nchi ambayo wanatoza kodi kwa mfanyabiashara kutoka kwenye mtaji na sio kwenye faida. Uongo kweli? Wanapokukadiria kodi wanaangalia mauzo yako. Kama umeuza 100,000 wanakutoza kodi kwenye 100,000. Unaweza kukuta 100,000 hiyo faida ni shilingi 10,000. Natakiwa watoze kodi kwenye 10,000, wasitoze kodi kwenye 100,000 kwa sababu unatoza kwenye mtaji. Na ndio maana watu wengi wanaofanya biashara kama hana pressure utamkuta na sukari. Lakini ndugu zangu, ukiondoa mapato, kodi ya mapato, kuna leseni. Ukitoa leseni bado kuna kitu wengine wanalipia kitu fulani kinaitwa NEMC. Wanachukua tozo kule na kodi. Lakini pia kuna kitu kingine kiko kule wanatoza tozo kibao, eti kuna tozo inaitwa wale wa hoteli, kuna tozo inaitwa COSOTA, si ndio? COSOTA inasimamiwa ile haki nini, hatimiliki ya wasanii, eti nao wanatoza kodi inaenda kule kwa wafanyabiashara COSOTA. Kuna tozo nyingi ndugu zanguni. Kwa hiyo ili kuweza kupunguza hizo kodi kwa wafanyabiashara, wafanyabiashara tuungeni mkono. Hata kama hutaki kutuunga kwa waziwazi, tuma tone tone, viongozi wetu watakuja hapa, watakuja kuambia namna kuweza kuunga. Hata ukiwa dukani kwako huko, Chama cha Mapinduzi hakiwezi kuwasaidia wafanyabiashara. Atakayesaidia wafanyabiashara ni Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema, ambao tulianza na Mungu, tunaendelea na Mungu, tutamaliza na Mungu. Kwa sababu viongozi wangu wako hapa, naomba nisizungumze mambo mengi zaidi, lakini naomba nitofautiane kidogo na Kurujila. Amesema maaskari mpungue kidogo. Mimi nakuomba afande OCD ongeza maaskari wengi, kwa sababu maaskari walivyokuja wengi, angalia idadi ya mkutano imekuwa nzuri, watu wamekuwa wengi kwa sababu maafande wamekuwa wengi. Maafande wapo kama 300 leo hapa, waongezeke hata 300 wengine, waendelee kujaza idadi. Wangapi wanasema afande OCD aongeze maaskari wengine? Punga mkono badala ya kuwapunguza maaskari. Mungu wa mbinguni abariki sana. Asanteni sana, nashukuru sana ndugu zangu. Peoples.
Sasa makamu mwenyekiti alisema kuna mtu hapa anajitetea mwenyewe. Naomba nikukaribishe Mheshimiwa Peter Simon Msigwa, una dakika 10 za kujitetea mwenyewe.